Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna kitu ambacho nimekutana nacho personal kwenye maisha yangu, lakini pia nimekutana nacho sana ofisini katika kazi hii ya kuhudumia watu, ni ile sauti ya ndani inaotesa watu ya kwamba vitu havipaswi kwenda hivi, lakini kwa nini nakutana na failure? Kwa nini vitu vinashindikanika? Lakini kitu kingine ambacho adui anatushinda nacho sana ni mtazamo wetu ambao umejengeka kwa mapokeo kwa habari ya ibada kwa Mungu wetu. Mtazamo ulionao kiroho una nafasi kubwa sana ya kutengeneza matokeo. Kuna jaribu kukuonesha ya kwamba hakuna matengenezo yoyote yanayoweza yakafanyika katika ulimwengu wa roho pasipo ibada. Sio maombi, ibada. Kwa tuliposoma kwenye kitabu cha Yoshua 7:1, nikwambia Biblia inaanza kuonesha sababu kubwa ya wana wa Israel chini ya uongozi wa Yoshua wanaenda kupambana Ai, alafu watu 2000 3000 wanaenda Ai kupambana vita. Alafu walienda wakiwa na assurance, walienda wakiwa na uhakika, alafu wanajikuta the total failure, wanajikuta wanashindwa. Na Biblia inaanza katika mstari wa kwanza kuonesha sababu ya kushindwa kwao ni kwa sababu kuna kitu kilichowekwa wakfu kiliguswa. Nilikwambia Biblia inaposema kitu kilichowekwa wakfu, kwa lugha nyingine hasira ya Mungu iliwaka kwa sababu kuna kitu cha kiibada kiliharibiwa. Kwa hiyo hasira ya Mungu iliwaka kwa sababu kuna ibada imewekwa unajisi kwa kifaa kunajisika. Nikwambia all the time unapoona Biblia inaanza haifichi agenda, ina expose agenda straightforward. Jua hasira ya Mungu ilikuwa ni kali sana, na aliyegusa alikuwa ni Akan. Paka vizazi vya Akani vinaoneshwa, paka kabila aliyotoka Akan ilikuwa ni kabila la Yuda. Maana yake katika Yuda palikuwa pana ufalme na ukuhani. Kwa hiyo wakina Akani ni watu waliokuwa wamewekwa wakfu, ndani yao kuna ukuhani na ufalme. Kwa hiyo Akani anagusa kifaa ambacho kilikuwepo ndani ya hema kilichokuwa kimewekwa wakfu. Yoshua hajui, kwa sababu that is a hidden agenda. Joshua hajui, anaelekeza watu wakapambane, wakauchukue mji. Hawa watu wanaenda kwa uhakika kabisa, wanasema tuna uhakika. Kwa nini walikuwa wana uhakika wa kwenda kupambana vita na kushinda? Kwa sababu walikuwa wanajua Mungu amewadesign, Mungu amewatengeneza kwa ajili ya kushinda. Kuna watu wanaendaga kwenye interview, wana experience, wana uwezo wa kujielezea na wana uwezo wa kudeliver, ila kwa kuwa wamewekwa wakfu wasipate kazi za namna hiyo, wakienda kwenye interview hawafanikiwi. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo unapoona neno wakfu, jua kuna ibada.
Hasira ya Mungu inawaka, anakubali Israel wafe. Bwana Yesu asifiwe. Anakubali Israel wafe. Kwa nikakuonesha vipengele, nikakuonesha kwamba mnyama anawekwa wakfu, nikakwambia wanyama au ufugaji kipindi kile ilikuwa ni symbolic, ni alama ya nini? Nilikuelezea jana. Nilikuelezea kwa nini mashamba, nilikuelezea jana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Walawi 27-28.
Tasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa kutoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 28. Neno la Bwana inasema, pamoja na hayo hakitauzwa wala kukombolewa kitu chochote kilichowekwa wakfu, ambacho mtu amekiweka wakfu kwa Bwana. Katika vitu vyote alivyonavyo, kama ni mtu au mnyama, au kama ni shamba la milki yake, kila kitu kilichowekwa wakfu ni kitakatifu sana kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini Israel waende kupambana vita alafu wapigwe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huku kwenye Mambo ya Walawi Biblia inasema hakitauzwa wala hakitakombolewa kitu kilichowekwa wakfu. Nilikwambia wakfu ni kitu ambacho kinatengwa na kukabidhiwa kwa ajili ya matumizi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Israel wapigwe? Yoshua anapopata taarifa, report, kwamba mambo yameharibika, Yoshua alipopata hii report, maandiko anasema mstari wa 6, Yoshua alilalua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Maana yake Yoshua alienda kumuinulia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa katika taratibu za kiibada, Yoshua alikuwa yuko pamoja na wazee wa Israel, wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua lazima ndani yake alielewa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Yoshua kabla hajachukua hatua ya kuinuka mara ya pili, atume jeshi tena kwenda kupambana, anaingia kwenye ibada. Watu wengi wanaposhindwa mara ya kwanza, waga wanakimbilia kuinuka tena na sio kufanya matengenezo, kutafuta kujua sababu ya anguko ni lipi. Kwa sababu Yoshua alikuwa na uhakika jeshi litashinda. Kwa hiyo yeye alitoa maelekezo, yeye hakwenda. Anapopata hiyo taarifa, Yoshua anarudi kwa Mungu ya kwamba nimetuma watu wakwee, tulitazamia kushinda, lakini kwa nini hawajashinda? Siku zote kama kwenu mmewekwa wakfu, msifanye kazi zenye heshima. Kazi yenye heshima inaweza ikaja paka langoni kwako ikaondoka. Siku zote mkiwekwa wakfu, mkikabidhiwa kwamba nyinyi mmewekwa wakfu kwa matumizi ya kuishi pembezoni mwa mji, baba yako anasema, anakwambia, unajua kipindi kile Msasani yote maji yalikuwa yanatuama hapa. Nilikuwa naonyeshwa kiwanja, nasema pa nini? Pa nini? Yaani unauliza mzee, inakuwaje hata City Center umri wako Kwa nini hata city center? Mzee, yani mzee, wakati ule hizi nyumba zinataifishwa, zinauzwa. Nyumba za reli zinauzwa au nyumba za wapi? Mzee, ulishindwaje? Tena mimi ndo nilikuwa naidhinisha malipo ya watu wanapokatwa mishahara, nilikuwa naidhinisha malipo. Kwa hiyo okay mzee, unakaa pembezoni mwa mji, lakini hiki yamkini ingekuwa ni kitega uchumi kizuri sana. Niliona huko ndo kuna upepo. So ujiuliza, unakuta kwamba wao waliwekwa wakfu wasikae mjini. Kwa hiyo kama waliwekwa wakfu wasikae mjini, wanaweza wakaona fursa wasipate. Au waliwekwa wakfu, unakuta kabisa umewekwa wakfu usisafiri nje ya nchi, na watu wanadiscuss kuhusu safari kazini, na wewe unasikiliza kabisa, alafu jina lako haliwekwi. Unaweza ukafight na watu, kumbe mfumo haukuruhusu utoke kwa sababu nyinyi mliwekwa wakfu kusafiri tu rokari. Kwa unajikuta kila ukilala unaota passport yako inashanwa. Kila ukilala unaota uko airport ndege imekuacha. Ukishadisainiwa kwa namna hiyo, ukakabidhiwa madhabahuni kwa namna hiyo, maana yake hakuna kitu ambacho utaweza kuinuka nacho. Kwa hiyo hawa ukimeguswa kitu kilichowekwa wakfu, wakati kwenye mambo ya Lawi wanasema chochote kilichowekwa wakfu hakitauzwa wala hakitakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Yoshua 7:11.
Kitabu cha Yoshua sura ya 7 mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza.
Angalia, Mungu anamwambia Yoshua baada ya Yoshua kuinua ibada. Angalia asili kubwa iliyoko ndani ya ibada. Yoshua anapoamua kujifungamanisha nafsi yake, nilikwambia katika kiti cha Mungu ni kiti, ni utawala. Maandiko yanasema duniani ameweka miguu, miguu ni mamlaka. Maandiko yanasema Yoshua alipolalua mavazi akainua ibada asubuhi mpaka jioni, na hata ibada ikiwa bado haijakamilika. Ukiangalia ibada ya Yoshua ilikuwa bado haijakamilika. Mungu anamwambia Israel, lakini angalia hii ibada, Yoshua alikuwa yuko na wazee. Maana yake Yoshua alienda madhabahuni na akachukua wazee, sababu wazee ni watunzaji wa madhabahu. Kwa hiyo anaenda na wazee wa Israel madhabahuni, wanaenda kuinua ibada, ibada ikiwa bado haijakamilika katika usahihi wake. Mungu anamwambia ni kwa sababu Israel wamevunja agano langu kwa kuchukua kitu kilichowekwa wakfu. Soma.
Neno la Bwana linasema, Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza. Naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha.
Subiri, subiri kidogo mtumishi wa Mungu. Wamevunja nini? Agano. Wametwaa vitu vilivyotengwa kwa ajili ya kazi au matumizi fulani. Kumbuka huku kwenye Walawi anasema havitauzwa wala kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Israel wamekosea. Huyo ni Yoshua. Ni Yoshua. Ana kabila 12 za Israel. Kabila 12 za Israel anaziongoza baada ya Musa. Mungu anasema ni kuna kosa limefanyika, lakini Mungu anamwambia ni kwa sababu kuna agano.
Kumbuka, agano ni makubaliano yaliyo rasmi. Kwa hiyo hata kama Yoshua alikuwepo kipindi hiko, hata kama si yeye aliyekuwa kwenye nafasi, aliyekuwepo kwenye nafasi alikuwa ni Musa. Lakini Mungu alipofanya agano, alipofanya makubaliano, na agano likawa cement, agano likawa cemented, likamwagiwa zege lenye simenti kali kwa sadaka, kwa makubaliano. Ni agano lipi lililotendeka? Maana yake Mungu alikubaliana kwa agano ya kwamba chochote kitakachoweka wakfu hakitakombolewa wala hakitauzwa. Maana yake hakitauzwa, hakitaondoka, hakitakombolewa, hakitahamishwa. Ndiyo maana katika vita kubwa ya watu ambao wanakutana nazo, watu ambao they always wanapambana kutengeneza njia katika familia zao, au ni ofisini umeenda unakuta watu wa aina fulani ofisini hawapandishwagi vyeo, watu wa aina fulani ofisini hawafurahii kazi, wamesaulika. Watu wa namna hii wanapotaka kubadilisha mtazamo katika ofisi, wengi kuna kitu ambacho wanakutana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Au unaenda kufanya biashara kwenye eneo ambalo limewekwa wakfu, ambalo hairuhusu aina hiyo ya biashara huifanye. Chezea vyote, lakini sio kilichowekwa wakfu. I'm telling you. I'm telling you. Nilimwombea binti na tunatoaga mfano mara nyingi sana, ambaye amewekwa wakfu kutokuolewa. Huyu binti alibakwa akiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo ndani yake alikuwa na hasira sana na watu wanaoitwa wanaume. Lakini kila aliyekuwa akiingia naye kwenye mahusiano lazima afe. Lazima afe. Mie mwenyewe si mwanaume ndo nilikuwa namwombea. Nakemea kwa jina la Yesu upanga wa feni koroboi kapa kwenye mkono. Kwa nini? Ni kimewekwa wakfu. Kila maandiko yanasema kila kilichowekwa wakfu na Bwana ni kitakatifu. Kwa hiyo kama ni kwenye ulimwengu wa giza, kitu kinapowekwa wakfu kinakuwa ni special kwa ajili ya matumizi yao. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu anamwambia Yoshua kuna agano, kuna makubaliano, na hakuna agano kama hakuna ibada. Kwa sababu katika agano lolote lazima pawepo na sadaka. Na sadaka ni kitu ambacho kinasababisha ukamilifu na haki ya ibada kuwa sahihi. Kwa hiyo lazima katika hilo agano palikuwepo pana sadaka iliyoachiliwa ya kwamba vyote vinavyotengwa kwa ajili ya kazi maalum havitaguswa. Nisome mambo ya Walawi 27 pale pale mstari wa 29.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 29. Neno la Bwana linasema, kila aliyewekwa wakfu na binadamu hatakombolewa, sharti atauawa.
Kila aliyewekwa wakfu na mwanadamu hatakombolewa, sharti auawe. Listen to me. Kila aliyewekwa wakfu na mwanadamu. Ibada ndiyo inayoizinisha, inayopitisha kitu kuwekwa wakfu. Read together. Kwa hiyo anayepewa mamlaka ya kuweka wakfu ni kuhani. Yaani naposimama hapa Na kupokea kitu na kukiweka wakfu. I'm in my good ground of ukuhani. Yani niko kwenye ground yangu ya nini? Ya ukuhani. So nachokifanya ni responsibility yangu ya kikuhani. Mnanielewa mpaka hapo? Mnanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo kama ni mtu, mimi ni mwanadamu, ila cheo changu Mungu alichonipa ni cha utendaji katika madhabahu. Kwa hiyo katika cheo changu katika madhabahu cha utendaji, ninapokabidhi kitu madhabahuni kwa kukiweka wakfu madhabahuni, maana yake iko kitu kinabadilika. Kabla hakijawekwa wakfu kinaweza kikawa ni cha kawaida, ila nikishakiweka wakfu kinabadilika hapo hapo. Ndio maana kuna watu katika familia, siku ambazo mzazi alifariki, mtu akachukuliwa na yeye akawekwa wakfu, akaketishwa kwenye nafasi ya aliyekufa. Ile ni kubadilisha regime tu ya uongozi katika familia, lakini yule anayekuja hawezi akafanya zaidi ya. Kama atafanya zaidi ya, maana yake kama kuna kitu ambacho kilikuwa kimefungwa ndani ya wakati huo akitende, ndo atakitenda kitaonekanika zaidi ya. Ndio utakuta lazima wawepo wazee watakaomkabidhi. Kama ni kushika nafasi ya marehemu aliyoondoka, lazima atakuwepo wazee watamketisha. Sasa ni hivi, leo familia nyingi zimeupgrade, wengi wanamfuata Kristo. Kwa hiyo utakuta wanasema tunamkabidhi boma, aliyeko ameondoka. Kwa yule mtu anapewa Biblia, anapewa vitu vya kiroho. Sikiliza wewe kwa makini unielewe. Watu ukabidhiwa siku mtu anapodondoka, ile pale inakuaga the confirmation. Sawa? Unanisikiliza hapo? Kiroho mtu ukabidhiwa hapo. Sawa? Sawa. Kiroho mtu ukabidhiwa hapo. Kiungu, amini kimiungu, siku mtu anapodondoka, kikawaida mtu afagi na cha kwake. Kikawaida mtu afagi na cha kwake. Kabla mimi sijafa natakiwa, lakini si leo wala kesho katika jina la Bwana. Ni mfano, si leo wala kesho. Kwa mnaniombea nife, imekula kwenu, tangulia wewe. Nife niende wapi? Nife niende wapi? Nife niende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Angalia, mtu kabla hajafa, na kuna utaratibu, na huyu anayekufa aliwekwa wakfu, alitengwa. Lazima kile kilichowekwa wakfu ndani kina thamani. Kabla hajakata roho, ni lazima kile kitu kinahamia kwa muhusika. It is spiritual, ni cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni cha kiroho. Ndio maana unaposikia ng'a, jua kuna kitu kinabadilika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo pale unapolia ameondoka, ndani muulize Mungu, kimeenda kwa nani? Nani? Ingia katika toba, kwa sababu yule maisha yake hayajaondoka, lazima akakae kwa mwingine. Mmenielewa mpaka hapo? Ndio maana wanasema hakitauzwa, maana yake hakitaondoka, hakitakombolewa. Ndio maana unakuta maisha ya familia yana mfanano. Anapotokea mtu mmoja jabari afanye mabadiliko, kuna kitu kinamfunga. Umeelewa mpaka hapo? Kwa sababu kuna ibada iliyofanyika katika altar ya iko kitu kukabidhiwa kisheria. Kwa hiyo jukumu la wazazi katika kukabidhi is to surrender. Wakapanelea mpaka hapo.
Jukumu la wazazi is to surrender. Jukumu la mwanadamu anayeitwa kuhani ni kukabidhi. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Hapa wanasema, rudia tena mstari wa 29.
Neno la Bwana inasema katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 27.
Hapa na kujibu kwa nini wanaopambana kuondoa vitu kushindikanika, kwamba kwenu imeandikwa watu hawamiliki, kwenu watu hawavuki, watu hawainuki, hata wakiinuka watumishi wa Mungu maisha yao hayavuki. Unashangaa, ni msalaba huu, ni mti wa msalaba. Ni mti wa msalaba unaovusha wengine, unaoinua wengine, unaowategemeza wengine. Lakini kwa nini unaukimbilia mti wa msalaba? Lakini huo mti wa msalaba unakupa tu uzima. Kwa nini mti wa msalaba usikupe vitu vingine? Kama mti wa msalaba unabadilisha maisha, kama mti wa msalaba umekufanya ulikuwa uwezi kuomba ukaomba, kama mti wa msalaba umekufanya unapoita damu ya Yesu fire, fire inaenda, lakini maisha mbona vipi? Sasa unakuta kwenu mliwekwa wakfu kwamba hata wakikimbilia kweli daima vitu visibadilike. Maandiko yanasemaje? Huo mstari wa 29 hapo.
Kila aliyewekwa wakfu na binadamu hatakombolewa, sharti atauawa.
Hata kombolewa. Kila aliyewekwa wakfu hata kombolewa. Hiyo ni lugha ya kiagano. Mwambie mwenzako ni lugha ya kiagano. Mwambie ni lugha ya kiagano. Alafu maandiko yanasema sharti. Sharti maana yake maelekezo yenye amri, na hakuna anayeweza katoa sharti kama hayuko kwenye mamlaka. Kwa hiyo katika hiyo lugha ya kiagano, sharti linapotoka kwamba lazima auawe. Ona wana wa Israeli wameenda kupambana wakati kuna kitu kilichowekwa wakfu kimeondolewa kinyume na utaratibu. Wanachokutana nacho huko ni mauti. Kwa nini wanakutana ni mauti? Kwa nini wanaenda kuface mauti? Kwa nini wanaenda kukutana na mauti? Kwa sababu kuna lugha ya kiagano iliyoachiliwa ya kwamba yoyote atakayeenda kinyume na kilichowekwa wakfu, sharti ni amri yenye maelekezo inayotolewa na utawala, auawe. Ndio maana watu wengi sana wanaotamani kubadilisha vitu ambavyo kuna sharti vimewekwa, wengi wana face premature death. Sasa si lazima ikawa ni premature death ya tukuimbie hayupo, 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 ametangulia, hayupo. Si lazima uimbiwe parapanda. Inaweza ikawa ni vitu kufa, inaweza ikawa ni vitu kuharibika, inaweza ikawa ni vitu kumalizika. Kwa nini vinamalizika? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwanza Mungu anamwambia Yoshua, kuna agano limeharibika, kuna kitu ambacho kimewekwa wakfu, hakitakiwi kuuzwa wala kukombolewa. Akani amekichukua kile kitu, amekificha.
Kwa hiyo Mungu anaenda accordingly na taratibu. Taratibu inasemaje? Kilichowekwa wakfu kinapoguswa, nini kinatokea? Mauti. Nataka nikufikirishe sasa hivi. Kwa nini labda kuna mtu anapata 500 per month, 500,000, ana survive. Wewe unapata zaidi ya nini? Hivi unajua wanaongoza kukopa ni watu ambao wana mishahara mikubwa sana. Unakuta wewe umewekwa wakfu ya kwamba hapata kuwepo na utoshelevu kwako, kwa sababu vitu vikiwekwa wakfu ni vinatengwa kwa ajili ya matumizi fulani. Kwa unakuta kwenu kila aliyejaribu kusomesha ndugu yake, aliyejaribu kumvuta ndugu yake, maisha yabadilike, ndio anakuwa, situmie neno gani ya Kiswahili nacho, ndio anakuwa chokest. Anakuwa ni chokest. Kwa nini? Kwa nini people with a good heart, watu wenye roho nzuri, wanakufa mapema? Ni kwa sababu wanapambana kufanya vile ambavyo havitakiwi kufanyika. Kwa nini maofisini anakuja mtu kukalia kiti, ana moyo na mtazamo wa kubadilisha maisha ya watu wengine? Kama ni kwenye biashara, ana moyo wa kubadilisha the general industry kwenye biashara, anaondoka mapema. Alafu anayekuja akafanya kutokana na alichokikuta, haondoki mapema. Kwa nini mtu anayekuja ambaye ni msaada ndo anapigwa mawe? Unajua walio wema wengi wanasifiwa wakiwa wamelala, wakiwa hata wasikilizi. Walio waovyo wengi ndio wanasifiwa. Because that is more spiritually. That is more spiritually. That is more spiritually. Ni cha kiroho zaidi. Kwamba unapotaka kwenda kinyume na nukta iliyowekwa kwa kitu kukabidhiwa rasmi, olewa na mwanaume aliyewekwa wakfu kwenye madhabahu ya kwao. Yaani kama olewa na oa mke aliyewekwa wakfu katika madhabahu ya kwao. You see. Nilikutana na mtu mmoja akaniambia nilikabidhiwa ofisi. Naongea kwa parable. Kabidhiwa taasisi. Na nilikabidhi ni ndugu yangu, ni mjomba wangu. Kwa hiyo kipindi chote nilipewa na nyumba pale pale, sikuruhusiwa kukaa nje ya pale. Kwa hiyo wife alipokuja, na mimi ni mvivu kuomba, unajua si wanaume tena kuomba ni kazi. Wife akawa ananiamsha tunaomba kila siku. Kadiri tukiomba, yaani mke wangu akaniambia, hivi kwa nini kuna eneo fulani hapa mjomba wako akija ni lazima afike hapo kwanza? Kwa hiyo usiku tukaombe pale.
Kwa hiyo wakaenda pale kuomba. Wakaenda pale kuomba. Vurugu zikawa ni nyingi. Wakahama. Wakakae nje ya lile eneo. Mjomba akainuka. Kwa nini? Akaresign masaa 24. Toka ameresign hajawahi hata mtu kumwambia 10,000 hiyo. Iko hivi. Okay, kingoja nikireserve. Huyu bwana hapa wote tunakuwa tunasema karababa shaka baba baba baba, lakini tukadifa kwenye mitazamo. Wenzetu wa gizani wakishawekwa wakfu, wakishakutana, hawatofautiani. Kwa hiyo yule hata alivyohama kwenye ile nyumba, nyumba aliyoenda kupanga iko kwenye the same cycle ya kule alikotoka. Unapotaka ku break down the protocol, gharama mojawapo ambao hauwezi ukaikwepa ni mauti. Ndio maana hakuna matengenezo yanayoweza yakatengenezeka pasipo ibada. Nisomee Hesabu 3:3. Kwa hiyo umeweza kuona kwa nini wakina Yoshua walipigwa. Ni kwa sababu kuna ibada iliguswa, Mungu akakasirika, lakini ni kwa sababu kuna agano. Maana yake ili kitu kiwekwe wakfu lazima pawepo na agano. Agano ni mkusanyiko wa maneno unaoachiliwa. Kwa hiyo katika agano ambayo ni kusanyiko la maneno ambayo yanaachiliwa, hapo hapo kuna masharti yanayowekwa katika agano. Kwa hiyo yale masharti yanayowekwa katika agano ndio ambayo yanasababisha kilichowekwa wakfu kitumike kutokana na masharti yaliyowekwa katika agano. Nakupa mfano utakusaidia. Hesabu 3:3.
Kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 3.
Sababu kumbuka, huyu Akani asingeona kile kitu kama angekuwa hausiki na madhabahu. Kwa hiyo failure ya mtu mmoja ambaye Mungu alimtengeneza akamweka wakfu, au failure ya mtu mmoja aliyetengenezwa katika madhabahu ya ukoo akawekwa wakfu, kushindwa kwake ni hasara ya watu wote wanaomzunguka. Ukitaka kujua, wapenda maombi wengi kwenye familia, wainuaji wengi kwenye familia hawaheshimikagi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaniumizaga kuona mhubiri anahubiri injili kituo cha basi, alafu watu wanamnyali. Kaambia Mungu, sitaki kuja kuwa mtumishi mchovu, maana haheshimiki katika hii dunia. I'm telling you. Mimi nakwambia, I'm telling you. Maana mimi si nimehubiri nikiwa navaa tai ya Yesu ni jibu iliyochoka. Mimi sijaanzia kwenye carpet. Mimi nimeanza from the scratch. Kwa hiyo najua kuna mahali ambako unaalikwa kwenda kuhubiri, alafu mchungaji ukifika akiangalia pensi anakuambia hapana, nitakuita siku nyingine. Mungu amenisemesha kwa ukali asubuhi nihubiri mwenyewe. Najiuliza Mungu yupi? Alafu naangalia leo nikikutana nao namna ambavyo wanataka niingie kwenye ratiba zao. But before haikuwepo.
Yaani kama mimi nakudanganya, nenda kwa mama mkwe, kwa baba mkwe kwa miguu. Alafu aende mwingine amepaki gari pale. That's why saa imefika. We have to prove our God, our Jesus kupitia vitu ambavyo they are tangible. Mimi nilipangaga nyumba moja Mbezi Beach ya chumba kimoja na kauchochoro ambako ndo kama sitting room. Alafu nikanuaga gari. Alafu nikiamka hivi nikutana na mwenye nyumba, how are you? How are you doing? Huyo anachomoka zangu. Sasa kuna siku nikanunua gari moja. Kwa miaka hiyo gari ilikuwa imechangamka bei yake. Kwa wakati limeletwa sikuwepo. Kwa wakati nirudi nalichukua, natoka hivi nikatoka mtoto mwenye nyumba akaniuliza, Uncle John, are you a pastor serious? Nikamwambia yes, why not? Oh, you're total different like other pastors. Nikasema ni nini hapa sasa? Sikaona gari ile, gari ya tatu imeingia. Sawa. Hii kuna siku niliumizwa kwa sababu ya appearance. Unajua, if you don't have money, you don't have money, my dear. If you don't have money, you don't have money. There are very few people watakao kuheshimu kwa sababu uko hivyo ulivyo. Ni wachache katika hii dunia. Kwa hiyo sasa hiyo imesababisha mpaka baadhi ya watumishi inabidi watembee na mabodyguard kwa sababu wanataka wawatishe kidogo. Once wakitokea, sio? Siku nilirudi kwa Mungu wangu nililia sana kwa moyo wa maombolezo. Alafu nikapata hii vision inayoonyesha kwetu sisi kuna ukuhani, ila kuna uchifu uliowekwa restriction. Kwa hiyo mimi hapa nikuhubiria nilipaswa kulisi nafasi ya uchifu. Akiana. Sawa. Kwa hiyo navopambana kwa nikawa na compare wakati nikiwa kazini, mbona mambo yalikuwa yanaenda, mbona nikikoa tu kidogo hela hiyo hapo, hivi hivi hivi. Nilikuwa napambana ku break down. Kwa hiyo hata unavokaa na wenzako kwenye familia hawawezi wakaona umana wako wa ukuhani wako. Yaani wewe kwenye familia yako hapo ulipo, hata uinue mikono vipi, Baba walinde, there are very few people wanao appreciate maombi yako. Kwa nini? Ni kanuni ya kiroho. Hawa waliopakwa mafuta kwa ajili ya familia, nuru yao isionekanike kwa sababu watavusha wengi. Vita yako ni kwa sababu ukitoa kilichowekwa wakfu na ulimwengu wa giza utavusha wengi. Unaweza ukamchukia mtu, kumbe wewe ndivyo ulivyotengenezwa na ibada ilipitishwa uwe hivyo ulivyo, na kuna agano liliwekwa uwe hivyo ulivyo. Iwe haujawahi kugundua kuna watu wakiwa kanisani hapa, they are proud, nimeokoka, Yesu ni Bwana. But once they are out, they are not proud ya kwamba Yesu ni nini. So ni Yesu gani unamfunga kwenye mafungu ya ukiwa huku hivi huku? Ni kwa sababu sheria hairuhusu. Kwa utakuta walokole wengi sauti hawana. Mimi siku nilimwambia Mungu, give me the voice my Lord, give me the voice, nipe sauti. Kwa sababu kuna sauti ukiwekwa wakfu unabanwa usiwe nayo, kwa sababu unaenda kinyume na taratibu.
Ona sasa, huku uliwekwa wakfu, alafu Mungu yeye kwa mujibu wake na yeye amekukabidhi kwake, lakini kuna taratibu zilizosimamishwa za kifamilia ambazo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa Mungu anachokifanya ni kuziachilia taratibu zile ziendelee mpaka ainuke mtu mmoja kwa ajili ya matengenezo. Kwa hiyo unaweza ukamuuliza Mungu, where is my God? Where are you God? Where are you God? Mungu anasema hamuya, ila wewe ulisajiliwa huko kwanza. Malaika wanainama. Simama kidogo nikutuimbe, nikupige na dozi ya mwisho. Unaposimama digest na mwenzako nilichokuelekeza leo. Malaika wanainama, malaika wanainama.
Malaika wanainama, malaika wanainama, wakisema, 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 malaika wanainama, malaika wanainama, wakisema, oh, wakisema, oh, wakisema, kweli wakisema, na sisi tunainama, na sisi tunainama, tukisema, tukisema.
Inatosha, tuketi. Kwa hiyo kuna kitu nilitaka ukione kwamba kuna agano na lugha ya kiagano inaenda katika hatua hiyo muhimu ya kiibada ya mtu kuwekwa wakfu au vitu kuwekwa wakfu. Sasa tuna hawa ambao ni wewe, ambao wanatakiwa waondoe hivyo vilivyowekwa wakfu. Hawa wanachokutana nacho kikubwa, fimbo kubwa wanaokutana nayo ni mauti. Mauti. Na hii mauti inakuwa na haki na uhalali. Sikiliza, kanuni ambazo Mungu ameziweka ndizo hizo ambazo pia familia zetu ameziweka kwenye ibada zao za miungu au za kiganga au za kichawi. Sasa hawa waliowekwa wakfu ni wanawekwa kwa ajili ya matumizi. Nisomee Hesabu 3:13. Kilichoguswa kule kwenye kitabu cha Yoshua mpaka mauti ikatokea ni kwa sababu kiliwekwa kwa ajili ya matumizi.
Kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 13.
3, 3, 3.
Kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 3. Neno la Bwana linasema, hayo ndo majina ya wana wa Haruni, hao makuhani waliotiwa mafuta, ambao waliwekwa wakfu ili wafanye kazi ya ukuhani.
Angalia, majina yanatamkwa. Kwa hiyo wanaowekwa wakfu na majina yao pia yanatamkwa. Wangapi washashuhudia nikiweka wakfu watoto? Ni lazima nimuulize mzazi, huyu anaitwa nani? Na ni lazima nilitamke hilo jina. Ni lazima nilitamke hilo jina. Ni lazima nilitamke hilo jina. Kwa nini ni lazima nilitamke hilo jina? Ni kwa sababu ni utaratibu wa kiibada ya kuwaweka wakfu. Kwa hiyo unapowaweka wakfu, maana yake wanaingizwa kwenye matumizi maalum ya sawasawa na mpango ulioko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa ni wana wa Haruni. Kitu gani ambacho kinafanyika kwao? Ni wanawekwa wakfu kwa majina yao, lakini wanawekwa wakfu kwa sababu ya matumizi ya kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja wanamiminiwa mafuta ya kuwa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumiminiwa mafuta, wanapewa mafuta kwa ajili ya ukuhani, lakini kinachoidhinisha ukuhani wao ni wao kuwekwa wakfu. Ndio maana mtu ambaye anajua mimi Mungu ameniweka wakfu niwe kuhani, ni mtu ambaye anajua Mungu amenisimamisha mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe. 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 Na mimi naamini mpaka umekuja kwenye semina hii, wewe ni kuhani. Una kazi maalum. Unajua wakati mwingine tafakari, kwa nini uamke usiku kusali? Tafakari, kuna mtu ambaye hana kitanda, akijiegeza analala. Wewe unacho, lakini kwa nini uamke usiku ulie? Yaani unalia bila kulizwa. Unajiuliza kwa nini nahangaika kutafuta mafundisho nielewe Mungu anasema nini. Jua ndani yako kuna ukuhani. Jua una ukuhani. Na ukiwa kuhani jiulize, nisiposimama kwenye nafasi, ni wangapi wanastaki nyuma? Ni wangapi vinaharibika kwao? Jiulize, jiulize. Hata kama kwenye familia hawatambui mchango wako wa kiibada mbele ya uso wa Mungu, Mungu anautambua sana huo mchango wako wa kiibada. Unajua kuna baadhi ya kanuni lazima uwe nayo. Kanuni ya kwanza, Mungu kwanza. Kwamba sisubiri dunia ionaje. Cha kwanza ni Mungu wangu. Mimi na Mungu wangu Bwana. Mimi na Mungu kwanza. Hawa wanawekwa wakfu. Nisomee 13.
Kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, kwa kuwa hao
Ngoja kwanza. Somee wa 12. 3:12, afu some na 13.
Kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 12. Mimi tazama, nimewatwaa Walawi na kuwatoa kati ya wana wa Israeli badala ya wazaliwa wa kwanza, badala ya wazaliwa wa kwanza wote wafunguao tumbo katika wana wa Israeli, na hao Walawi watakuwa wangu. Kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Katika siku ile niliyowapiga Wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, na wanadamu na wanyama watakuwa wangu, mimi ndimi Bwana.
Sasa angalia. Njoo bwana Buchwa. Sawa, ngoja kwanza. Si amekaa hapa, sio? Bado hajawekwa wakfu kwa ajili ya walioko wapi? Nyuma. Sasa kitendo cha kuwekwa wakfu ni ananyanyuliwa. Maana yake Mungu anamtwaa. Sawa eh? Kwa hiyo anapoenda kukabidhiwa, hata anaporudi kakae, anaporudi huku, anarudi akiwa ametengwa kwa ajili ya jukumu la kuwavusha hawa. Kwa ajili ya jukumu la kuwavusha hawa. Unapokuja mstari wa 13, Mungu anasema hapana, hawa Walawi toka siku ambayo nilijitwalia sadaka ya mzaliwa wa kwanza Misri, niliamua kuwatenga na kuwaweka wakfu kwa ajili ya matumizi ya madhabahuni kwangu. Maana yake Mlawi huyu, kuhani huyu alitengwa kwa ajili ya kazi maalum. Nisomee 13 tena.
Kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Katika siku ile niliyowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri.
Angalia, katika siku ambayo wazaliwa wote wa kwanza walipigwa. Walipigwa wapi? Walipigwa wapi? Kwa hiyo katika ile, angalia, katika siku ambayo Mungu alikuwa anataka awatoe wana wa Israeli wapi? Misri. Kuna jambo la kiibada ambalo Mungu alilifanya. Lipi? Aliwaambia wana wa Israeli, mtapaka damu kwenye miimo ya malango, na nitakapokuta damu imepakwa kwenye miimo ya malango sitawagusa, lakini nisipokuta damu nitawagusa. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anapita tayari ameshafanya agano na nani? Na Musa. Lakini alifanya agano pasipo kuwaweka wakfu wazaliwa wa kwanza Walawi. Kwa hiyo aliweka agano, hakuwa amewaweka wakfu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anapita, alipokuwa anaona sadaka iliyopo kwenye miimo ya malango ya wana wa Israeli, alipokuwa anaiona ile damu, kwa sababu ile damu ilipakwe ni lazima kuna sadaka zilichinjwa. Kwa hiyo sadaka zilipochinjwa, ile damu ilipopakwa kwenye miimo ya malango, maana yake wana na basakataka boshokoraba korobosakataka masata, maana yake hakuweza kuwagusa. Lakini alipopita kwa wana wa Misri akakuta hakuna damu kwenye miimo ya malango, aliweza kuwaua. Kwa nini? Kwa Israeli kuweka damu kwenye miimo ya malango, maana yake ni Mungu anawaambia hiyo itakuwa ni sadaka yenu, lakini mimi nitakapoitazama hiyo sadaka, maana yake ninakuwa nimewaweka wakfu. Kwa hiyo ninakuwa nimewatenga kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo nakuwa sitawagusa. Kitu gani kitakachosababisha sitawagusa? Ni kwa sababu hiyo damu itasimama kuwa kielelezo chenu cha kutofautishwa, chenu cha kuwatenga. Lakini nitakapoenda kwa Wamisri sitakuta damu, nitawaangamiza. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, angekuwepo mtu yoyote wa Israeli angeenda kwenye nyumba ya Misri na akaweka ile damu, hiyo familia ya Misri ingepona. Nasema na wewe hapo. Nasema na wewe hapo. Mungu anawatoa Israeli, lakini ni lazima awaweke wakfu ili asiwaguse. Pamoja yeye ni Mungu. Kwa hiyo damu inapowekwa kwenye miimo ya malango, Ile ilikuwa ni sadaka ya wakfu, ya kwamba Israel, sadaka yangu kwenu ni hii ninayoitaka, wekeni damu kwenye mimo. Ili muweke damu kwenye mimo ni lazima mchinje. Kwa hiyo Israeli wakachinja, wakachinja. Kila nyumba iliyochinja, kumbuka ina mzaliwa wa kwanza. Kila nyumba iliyochinja, kumbuka ina mzaliwa wa kwanza. Na kumbuka nilikwambia mzaliwa wa kwanza ni mtu aliyetengwa akawekwa wakfu kwa ajili ya kazi maalumu. Kwa hiyo Mungu anasema nitaua wazaliwa wote wa kwanza wa Misri ili niizofishe Misri. Nitaua watu wote ambao wamewekwa wakfu kwa ajili ya kazi maalumu na utawala wa Farao na mifumo ya miungu ya Misri. Kwa hiyo Mungu anapopita akikuta nyumba ya wana wa Israeli akaiona damu, anasema nimeipokea hii sadaka, ninawaweka wakfu hawa, hawataguswa tena. Ndio maana wakati wa kutoka kwao Mungu aliwaambia tu wana wa Israeli ya kwamba simameni tu mkauone mkono wa Bwana, kwa sababu hawa wa Misri mnaowaona hamtawaona tena, hamtawaona tena. Ni kwa nini Mungu aliwaambia simameni tu mkauone mkono wa Bwana? Kwa sababu wakati wanatoka Misri alikuwa amewaweka wakfu, hawakupaswa tena kuguswa. Alikuwa amewaweka wakfu, hawakupaswa tena kugu. Sitaki kuhubiri, ngoja nikuoneshe kitu hapa, nataka uyaelewe. Mwambie jirani yako, yanakuingia, yanawaingia, eh? Eh? Bado na kujibu maswali. Kwa nini Akani alichokifukia? Alikifukia kwa sababu alikuwa ni kuhani. Kwa hiyo alikiona akakichukua, alienda kinyume. Hakuna watu wenye vita kubwa kama waliobeba majibu ya watu wengi. Hakuna watu wenye maumivu makubwa kama watu waliobeba majibu ya watu wengi. Ndio maana Mungu akikuonesha huyu ana majibu ya watu wengi, mtie moyo, muombe, mtie moyo, muombe, mtie moyo, muombe. Unajua tunakuja wote kanisani, wote tumevaa magauni ya njano, wote tumepaka lipstick au lipshine, lakini assignment zetu zinatofautiana. Haya, kuna mahali nataka nipaseme. Kuna mahali nataka nipaseme jioni ya leo. Wapi hapo? Kitu gani kinabeba nguvu katika kuwekwa wakfu? Nataka nikuoneshe na nikuidhinishe kuwekwa wakfu ni ibada, ni sadaka. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Nataka nikuoneshe kwa nini waliweka damu kwenye mimo ya malango. Kuna kitu nataka niseme na wewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Walawi sura ya 8. Nasoma kama ilivyoandikwa. Walawi mambo sura ya 8. Mambo ya Walawi sura ya 8 mstari wa 2. Mtwae Haruni na wanawe pamoja naye, na yale mavazi na mafuta ya kutia, na ng'ombe mume na sadaka ya dhambi, na kondoo waume wawili na kikapu cha mikate isiyotiwa chachu. Kisha ukutanishe mkutano wote hapo mlangoni pa hema pa kukutania. Hapo mlangoni pa hema pa kukutania. Bwana Yesu asifiwe. Basi Musa akafanya kama alivyoambiwa na Bwana, na huo mkutano ulikutanishwa mlangoni pa hema pa kukutania.
Mstari wa 7 wa 6. Basi Musa akawaleta Haruni na wanaye akawaosha kwa maji. Kisha akamvika Haruni ile kanzu na kumfunga mshipi na kumvika joho na kumvika naivela na kumfuka huo mshipi wa kazi ya mstadi wa naivela na kumfunga naivela kwa huo mshipi. Bwana Yesu asifiwe. Ona, ukisoma watu wote walikuwa wanainua ibada kwa ajili ya matengenezo. Nimekuonesha Yoshua alipoinua ibada, Mungu alimwambia ni kwa sababu kuna kitu cha kiibada kimeharibika. Ni kwa sababu walipokuwa wanapewa majukumu walivalishwa na mavazi. Kwa kuhani anapolichana lile vazi lake la nje, maana yake anaonesha hata hii ishara niliyoibeba ya kunitofautisha na wenzangu haina thamani zaidi ya kurudi kwako kwa ajili ya matengenezo. Ndio maana ya wao kuchana yale mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nataka utaona kuna taratibu nyingi sana hapa, lakini kuna kitu nakitaka. Mstari wa 22, kisha akamsogeza kondoo mume wa pili, huyo kondoo wa kuwaweka wakfu, na Haruni na wanaye wakaweka mikono yao kichwani mwa huyo kondoo. Kisha akamchinja, na Musa akatwaa katika damu yake na kuitia katika ncha ya sikio la kuume la Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Na katika chanda chake cha gumba cha mkono wake wa kuume, na katika kidole cha gumba cha guu lake la kuume. Okay. Musa, Mungu anampa maelekezo kwamba hawa makuhani ambao naenda kuwaweka kwa ajili ya kazi maalum, kuna alama ya ukumbusho niliyoiweka kwenye miimo ya malango wakati na watoa wapi? Misri. Sasa nenda kwenye hema mahali pa kukutania, lakini kuna taratibu nyingi zinazungumzwa hapo, lakini kutakuwepo na kondoo, kutakuwepo na sadaka, na hii sadaka ni maalum kwa ajili yao. Kwa hiyo huyo kondoo atakapoletwa, hakikisha wakina Haruni wanaweka mikono yao kwenye kichwa cha yule kondoo. Kwa hiyo wanapoweka mikono yao kwenye kichwa, ni ishara ya kwamba hiyo ni sadaka ya heshima ambayo itawaongoza. Kichwa huongoza, kichwa huongoza. Kwa hiyo ni sadaka ya heshima itakayowaongoza. Kwa hiyo yule kondoo anapochinjwa, Musa anaichukua damu, alafu anaenda kwenye sikio la kuume la Haruni, anapitisha taarifa ya kwamba Haruni, kuanzia leo wewe kazi yako maalum ni hii, umetengwa kwa ajili ya kazi hii maalum. Alafu vidore, chanda, signature, kwamba hakikisha kwenye vidore huku cha mkononi na mguuni, hiyo ni signature inawekwa kwa ajili ya kwamba hawa wametengwa, wamewekwa wakfu. Kwa hiyo hapo ndiko ibada inakamilika ya hawa watu waliopewa majukumu maalum wanapowekwa wakfu kwa namna hiyo. Kwa hiyo Musa alipewa jukumu la kuwakabidhi. Kwa hiyo Haruni na nyumba yake watakapoenda kinyume na kile walichokabidhiwa, mauti inainuka. Mauti inainuka. Ndio maana Haruni alipoenda kinyume, Mungu alimpandisha juu, akamvua mavazi ya kikuhani, akavalishwa mtoto wake Eleazari. Alafu aliposhuka chini, Haruni akafa. Swali langu kwako leo ni vingapi unavitafuta? Ni vingapi ambavyo vikiguswa hivyo kuna turn around kubwa itakafanyika kwenye maisha yako na kwenye familia yako? Ndio maana mara nyingi nawaambiaga watu, Upambane kwanza na vurugu za kuombea ndugu yako aache hiki, aache hiki, aache hiki. Vurugu ya kwanza ni matengenezo, kwa sababu kama mmewekwa wakfu mkabanwa, maana yake kile kilichoachiliwa. Ndio maana Musa alifanya ishara zote. Alichukua fimbo akaenda akaiweka kule kwa Farao, wakageuka nyoka. Musa akawa ni mtaalamu wa kwanza zaidi ya sayansi ya kuamuru chura ambao wanatakiwa watumie siku 90, siku ngapi waweze kutengenezeka. Yeye alitengeneza vyura vingi, alifanya miujiza mingi, lakini bado Farao moyo wake ulikuwa ni mgumu. Maandiko yanasema Farao akawa hawaruhusu waondoke. Lakini siku ambayo Mungu alisema sitawaondoa kwa ishara, nitawaondoa kwa ibada. Nitawaondoa kwa ibada ipi? Ibada ya wazaliwa wa kwanza wa Israeli kuwekwa wakfu na wa Misri kufa. Kwa hiyo sadaka mtakayoiachilia ya ibada ya kuwekwa wakfu kwangu, nitakapowatazama nitaona ya kwamba ile adhabu niliyoitamka ya kwamba taifa la Israeli litaenda Misri utumwani miaka yote, nitakapoiona hiyo damu nitawaweka wakfu, itakuwa ni ishara ya kuwatoa. Kwa hiyo wakati Musa anavusha Israeli ameshika fimbo yake, walikuwa tayari wameshatengwa. Kwa hiyo hata wangekutana na kitu gani barabarani kisingeweza kuwazuia. Kwa hiyo Farao anapochukua jeshi lake anawafuata wana wa Israeli. Kwa nini hakuweza kuwagusa? Kwa nini hakuweza kuwagusa? Hakuweza kuwagusa kwa sababu utagusaje aliyowekwa wakfu na Bwana? Utamuondoaje aliyowekwa wakfu na Bwana? Kwa hiyo kwa Farao hakuwa na kinga yoyote ya kuwashughulika na Israeli, kwa sababu tayari Israeli Mungu amewarejesha, amefanya sadaka ya matengenezo, amewaweka wakfu kwake. Ndio maana kesho tunaenda kuinua ibada kwa Mungu, ibada ya matengenezo. Kuna watu kesho, kuna damu itakaa kwenye miimo ya malango ya ukoo zao, kwenye miimo ya malango ya familia zao. Unajua kuna vitu tumevitafuta kwa muda mrefu, kuna vitu tumelia kwa muda mrefu. Kuna saa tunatamani tuamke tukute hali ni shwari. Kuna saa tunafika tunasema, Bwana, ikiwezekana niondoe kwenye hii dunia nikapumzike. Alafu Mungu anasema uende kupumzika wapi wakati kazi niliyokuletea duniani bado haujaimaliza? Waliimba wakasema, nikimaliza kazi nitavishwa taji. Bado wakati wako, bado wakati wako. Haijalishi una miaka 20 kwenye wokovu, haijalishi una miaka 10, haijalishi una miaka 30, haijalishi umezaliwa ukakuta kuna wokovu na hakuna kilichowahi kubadilika. Mungu alijua katika majira haya atakupa ufunuo huu, na panapokuwepo na ufunuo pana ufunguo wa kukuvusha. Panapokuwepo na ufunuo pana ufunguo wa kukuvusha. Maandiko anasema Farao hakukubali, akasema na wafuata wana wa Israeli. Maandiko yananiambia Farao akachukua jeshi lake, hawaoni Israeli wakikimbia. Maandiko anasema walikuwa wanatembea, hawakukimbia kwa sababu kabla ya kuondoka Misri Mungu aliwaambia kusanyeni vyombo kwa sababu haya ni majira yenu. Korobo sakata ya masanda roko takabasata, wamebeba vyombo, watakimbiaje kwenye bahari wavuke? Wamebeba mizigo yao, wamebeba mizigo yao. Katika mizigo walioibeba walikuwa wanatembea, hawakuwa wanaikimbia ile vita, walikuwa wanaitembea. Ndio maana kuna saa tumekimbia alafu tunakuta tunafungwa break, tunaanza kutembea, wanaotuzunguka hawaelewi, lakini wewe unajua ndani yako una shehena ya matamko ambayo Bwana ameachia. Unajua ndani yako kuna shehena ya ahadi za Mungu, ndio vyombo vyako ulivyovibeba. Maana Mungu anawaambia Israeli, kusanyeni vya kwenu vyote, bebeni vya kwenu vyote, bebeni vya kwenu vyote, mabibi na mabwana. Hata kama tulikaa kwenye utumwa wao, lakini tunavotoka hatutoki na mikono mitupu.
Hatutoki na mikono mitupu, hatutoki na mikono mitupu, hatutoki kwa mikono mitupu. Israeli kuna sadaka imeachiliwa, wanapita, wanapita. Maandiko yanasema walifika mahali, walifika mahali kama hapa. Huyu ndio Misri na huyu ndio Israeli. Wakigusana tu kidogo, wakisogeleana kidogo, wanakutana. Alafu Mungu alivyobingwa, ghafla Bwana akaachilia mwanga upande wa Israeli, nao wakavuka, nao wakavuka, nao wakavuka, nao wakavuka. Walivuka na vya kwao vyote, lakini kuna neno liliachiliwa ya kwamba simameni tu mkauone wokovu wa Bwana, maana hawa wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Ninajua kuna watu hapa mna ajenda za kitaifa. Bwana amekusimamisha kwa ajili ya taifa. Kuna watu mna ajenda za kidunia, umewekwa kwa ajili ya dunia. Kuna watu mna ajenda za familia. Kesho tunaenda kuinua ibada. Kesho tunaenda kuinua ibada. Mimi niliye kuhani amenipaka mafuta nije nivuse watu kesho. Watu kesho wanavuka kwenye bahari zao za Shamu. Watu kesho wanaenda kinyume na taratibu. Kesho hapa kuna watu waliwekwa wakfu wasivuke, lakini kesho korobo satana, korobo sakatakapa, korobo sakatakapa. Hauoni Musa akiwa anajificha tena? Musa, Mungu anamwambia Musa, una nini mikononi mwako? Musa anasema na fimbo. Musa anasema na fimbo. Musa anaipiga bahari, bahari inagawanyika kwa mara ya kwanza. Dunia inaandika historia ya kwamba katika bahari ya Shamu bahari iligawanyika. I prophesy upon your life. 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 Natabiri juu ya maisha yako. Natabiri juu ya maisha yako. Kesho naenda kugawanya bahari unapita. Kesho naenda kugawanya njia inatokea. Bahari pasipokuwa na njia kwa jina la. I want to tell you, wewe sio useless. Wewe sio zero. Wewe sio useless. Wewe sio useless. Maisha haya tunapita. Hali yako ya sasa si ya baadaye. Oh, robo sakatakaba. Mimi nakwambia nitafilisika siku Mungu wangu akienda likizo. Lakini as long as mtetezi wangu yu hai, hakuna kuisha hapa, hakuna kupigika hapa. Ukiona napambana, jua kuna njia naitengeneza, jua kuna barabara inatengenezeka. Nimetumwa nikutie moyo ya kwamba haijalishi vingapi viliwekwa wakfu, walifanya kwa ibada na sisi tunaenda kufanya ibada. Walifanya kwa ibada, tunaenda na sisi kufanya ibada. Walifanya kwa ibada, tunaenda kuinua ibada. Wewe haijalishi hujui kuinua ibada, mimi kuhani ndio jukumu langu, nitakuingiza kwenye hiyo ibada. Mimi ndio jukumu langu, nitakuingiza kwenye hiyo ibada. You are going to experience the Lord God of Israel. You are going to experience Mungu aliyetenganisha bahari. Unaenda ku experience Mungu anayefanya mambo ambayo kwa akili zetu hatujui. Hakuna sayansi inayoweza kutenganisha bahari. Ndio maana kuna madaraja yanajengwa ili magari yapite juu, watu wavuke juu. Mungu akasema sitaweka madaraja, nitawapitisha hapo hapo. Kuna vitu hatutaviruka, hata kama ni mambo magumu, tutapita hapo hapo. Mwambie jirani yako utapita hapo hapo. Wewe msukume mwenzako, mwambie utapita hapo hapo, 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 utapita hapo hapo. Mwambie hautahitaji plani B. Tukienda kwenye plani B, Mungu wetu hataonekana. Tutapita, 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 tutapita. Tutaenda kwenye interview, tutapita, tutaolewa, Tutapita. Tutajenga, tutapita. Tutaendesha mavieti, tutapita. Tutasomesha watoto shule bora, tutapita. Tutafanya maendeleo, tutapita. Tutapanda ndege kama bajaji, tutapita. Tutafungua biashara makubwa, tutapita. Wengine wakilia njaa, tutapita. Wengine wakimalizika, tutapita. Oh, tutapita. Hey, tutapita. Nasema tutapita. Nasema tutapita. Nasema tutapita. Nasema tutapita. Oh, hakuna shujaa anayekufa vitani. Hakuna shujaa anayekufa vitani. Hakuna shujaa anayemalizika vitani. Ninasema hata kama watu waliwekwa wakfu ya kwamba hakuna atakaoishi kwenye maisha ya ubora, wewe utapita. Wewe utapita. Wewe utapita. Hata kama walisema hakuna kitakachobadilika, wewe utapita. Wewe utafanya. Wewe utapita. Wewe utapita. Ninachojua, Mungu hajawahi kwenda likizo. Ninachojua, niweke maiki vizuri. Ninachojua, Mungu hajawahi kwenda likizo. Ninachojua, Mungu hajawahi kwenda likizo. Ndio maana Ayubu alisema, katikati ya yote ninajua, sio kwamba sijui, ninajua mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama. Ninasema hata kama walisema hatutaenda ng'ambo, mambo yatabadilika, watu hawataenda maisha yao, mimi na wewe tutapita, tutapita. Gusa mwenzako, mwambie nitapita. Gusa mwenzako, mwambie tutapita. Gusa mwenzako, mwambie tutapita. Mwambie tutapita. Mwambie hali ya sasa sio ya baadaye. Maria bashakarabasa korobo sokotaya korobo sandayaba terabababababa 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 korobabababa. Haleluya, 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 haleluya. Tutapita kwa neema ya Bwana, tutapita kwa neema ya Bwana, tutapita kwa neema ya Bwana. Oh, sitasahau siku ya kwanza nilipoenda Marekani, historia ikaandikwa kwenye nyumba yetu. Oh, miaka mingi iliyopita niliwaambia wenzangu kwenye mlima wa maombi, nitahubiri Marekani. Bwana akanipeleka. The same God will enable you to pass. Mungu huyo huyo atakupitisha. Hautafanya biashara za kuchukua mzigo Kariakoo, utaufuata unapotoka, utaufuata unapotoka, utaufuata unapotoka. Nina breaking news, nina breaking news. Israeli walipigwa marufuku na Farao, lakini Bwana aliondoa marufuku ya Farao, wakapita. Na mimi nakutangazia, na mimi nakutangazia, kwa huyu Mungu niliyetoa maisha yangu sadaka, kwa huyu Mungu niliyetoa mwili wangu sadaka, amenituma nikwambie, marufuku yoyote iliyowekwa kwenye maisha yako haitakuzuia, utapita. Oh, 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 ba, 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 ba. Oh, oh, E, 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 ba, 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 E, ba, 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 E, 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 ka, ba, ba, E, ka, ba, ba, E.
Alipano. Aripano.
Alipano, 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 alipano,
Aripano. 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 Yesu. Na Bwana Yesu.
alipano, alipano, alipano. Hey, Yesu, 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 Mungu yuko hapa. Mungu,
Yesu, Yesu, Yesu,